الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى وبشرى للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام, enyi wapenzi watukufu watizamaji, as-sayyiduna was-sayyidat, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, ladayya kalmat alwajiza, na maneno machache tu. Maneno yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia Qur'ani imeletwa kwetu ma huwa shifa, iwe ni tiba, ni pozo, wa rahma na ni rehema. Wanasema tuqaddimu al-ahamma thumma al-muhim, siku zote hutangulizwa lile muhimu zaidi, then muhimu jengine linafuatia. Imetangulizwa tiba kuliko rahma, afya. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba, na iko hadithi, man lam yashfu'uhu al-Qur'an, yule ambaye hatopona na Qur'an, la shifa'u lahu. Letee maji hata kwenye kopo, hata kama sinywi, basi huyo hana pozo. Naombeni niingie katika silaha mbili. Jana usiku nilikuwa nimelala, basi katikati ya usiku binti yangu mmoja kwa mke ambaye nililala kwake alikohoa sana. Kikohozi gani hichi? Amepewa dawa bado zimefua dafu, na watoto kumwa na vifua ni mambo ya kawaida. Sasa usiku ule nikasimama nikasali rakaa mbili salatul haja, nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtoto kama yule wallahi nikamchukua nikamweka fi hidri, mapajani mwangu, nikamshika kifuani, nikamsomea suratul Fatiha mara 7, nikamsomea suratul Ikhlas mara 7, nikamsomea suratul Falaq mara 7, nikamsomea suratul Nas 7 mirar, fashafaha Allah. Nikayasomea na maji sura hizo mara moja moja, nikamnywesha. E bwana, tukalala mpaka asubuhi, tukalala. Basi kila tukifika katikati ya usiku namwamsha mamake, namwambia umeona muujiza wa Qur'ani? Wallahi, na nilisoma kwa yakini, kwa sababu kwa haraka haraka hapa tena hakuna jambo, hapoi na dawa huyu, zinachelewesha, anakohoa mpaka macho anayatoa. Basi niliposoma sura hii khalas, hapo hapo nikupe bomu, nakupa bomu, na huu ni muujiza mkubwa. Chukua maji kama haya, Yasomee Suratu Ra'd biakmaliha, kwa ukamilifu wake, kwa sababu Suratu Ra'd ina siri. Hizi sura zilizoanza hizi Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, hizi sura ambazo zimeanza wafasiri wasema wallahu a'lamu bimuradihi, zina siri kubwa. Maji kama haya yafungue, maanake kijana wangu yule nilimsomea ile hewa ikawa inaingia humu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman, mpaka wala dhalin, amin. Huo ndio muujiza wa Qur'ani. Na ukijua Qur'ani inatisha, hata kama unazukamu, flu na mafua, vinakufa vile vimelea, kwa sababu ndani yake yako maneno ya Allah. Sasa nakupa bomu, soma Suratul Ra'd, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaika, isome yote katika maji. Mtaleta balaa mtaani huko, na nidondoshee komenti yako na ushuhuda. Ukisoma Suratul Ra'd, soma tena Suratu Yasin, likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Hakuna kitu kisichokuwa na moyo. Moyo wa Qur'ani Suratu Yasini. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wakati Mtume Mustafa sallallahu alaihi, nyumba yake ilivyokuwa tahta hisar, akaambiwa inna lailatin lailatil hujum, leo unapigwa mapanga, la tanamu fi firashika fakhruj bisur'a ya Muhammad, toroka. Lakini kaifa takhruj, utatokaje? Faqra suratu Yasin, kabla hujatoka mlangoni soma Yasin. Alipoanza kuisoma wale wakorofi wote panyarodi wa Maka, idh nughashikumun nuas, wakapigwa na nuas, naumun tawilun, wote wakapigwa usingizi, kila mtu na panga lake. Jambazi kalala. Alipofika, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum idh yughashikum faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipofika aya hiyo wote wakapigwa na usingizi, hawajamuona. Sasa Mtume naye akaona ili wajue nimepita hapa hapa kwa miguu yao, uchokozi kidogo, kachukua mchanga kamwagia masikio. Kila mmoja, huu mchanga vipi bwana? Muhammad ana matani mabaya bwana, kuonesha nimepita hapa mwamba. Kwa hiyo pia ukiwa una adui soma suratu Yasin. Kuna adui zaidi ya majini na wachawi. Sasa ile Yasin isome kwenye haya maji. Sura ya pili hiyo. Sura ya tatu, Suratu Dukhan. Suratu Dukhan ni sura hatari sana. Ulama wa ruqya wanasema habari zake kubwa, isome kwenye haya maji. Tunaenda hivyo, unakuja soma Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Siri, wa yansuraka Allahu nasran aziza wa laqad nasarakum Allahu fi mawatina kathira wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Isome Suratul Fathi. Ukishaisoma Suratul Fatihi kwenye maji kama haya, unakuja tena unasoma Suratul Waqia. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa busit. Hivyo soma mpaka mwisho. Polisa naongeza bomu, soma Suratul Rahman, shairi la Quran. Ar-Rahman Hii ni suratu Makia katika zile 86 ndugu zangu, mpaka ilivyoshuka Mtume yushakil sahabihi, anafanyia tashkili masahaba zake, asema man musta'id minkum an yaqra hadhihi sura ila al-kuffar ila al-mushrikin. Sura ya Qur'ani, shairi la Qur'ani imeshuka, nani ataenda kuisoma pale kwa sanadidi Quraish, makafiri wa Maka? Akasema Abdullah bin Mas'ud, mimi nitakwenda. Sura hii ya Ar-Rahman unaisoma, na utakuta ukimsomea mgonjwa Suratul Rahman, kuna baadhi ya zituo ukifika, ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu manazil la tanfudhuna illa bisultan fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban yursalu alayk. Ukifika vituo kama hivi unakuta jini yule hey, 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 yahtaz, anaanza kupaparika jini. Sasa hii suratu Ar-Rahmani yote inasomwa humu. Kisha katika maji kama hayo somea tena hapo hapo Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ukimaliza zile kulukulu zetu tatu, ukishazisoma zile kulukulu tatu, puliza kwenye haya maji. Acha sikupi shida, mtu yoyote mwenye majini, haya maji chukua, kamwagie tu, yani usikii tena korokoro za majini. Mwagie kichwani vu, au mnyweshe kwanza uone hiyo vurugu yake. Ai, nakufa, sumu hizo, mpige nayo, kila akija huku mpige nayo, mwambie kweli hili ni bomu toka kwa Allah. Hata mtu mwenye majini ajifunge mwenyewe kamba za miguu na mikono, alafu aanze kujinywesha, atulie, aone muujiza, kwa sababu wajaalna minal mai kulla shay'in hayy. Haya maji yanaleta uhai, na kuna maji ya aina saba, siku nyingine tutakuja kuyaelekeza: maji ya mvua, maji ya chemchem, maji ya Zamzam, maji kadhaa. Alafu ukichanganya, ukifanya visomo kama hivyo, basi habari zake pia ni kubwa. Kwa hiyo hii ni takrima. Mwenye mtoto wake anayeumwa asome kama vile alivyomfanyia binti yangu, lakini pia sawa bin sawia, yule ambaye ana mahoka mahoka na majini atumie maji kama haya. Umeshindwa kutumia mbinu hizo, basi ilhiq, njoo ukutane pamoja na sisi, tutakutengeneza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo, kwa sababu majini hatuwapendi, haya maneno sikutaka kuyasema, lakini nilikuwa leo nataka nioneshe kwa nini unasomewa na majini wanarudi mwilini. Kwani huwezi kuishi bila majini? Na kwa nini tunawapa nguvu kubwa wachawi? Fulani ndo ananitupia. Hivi kweli Mwenyezi Mungu asikubali dua zako wewe, akubali za mchawi tu kukurudishia miskadi kama hiyo? Ilikuwa ni uchambuzi yakinifu na ahamu shaya, na nilikaa kwa ajili ya kukizungumza hiki, lakini mambo ni kwa kupangwa, pengine haya yatakuwa na istifada zaidi, basi tuaidhike na hayo. Isipokuwa tu pamoja na maji niliyoelekeza, hawa majini hatuwaachi, lazima tuwaandame na madawa. Kuna kidonge kinaitwa kidonge cheusi. Naomba kidonge cheusi hicho cha dhihabu. Kidonge hiki cheusi, basi ngoja nikusaidie hapo, nafikiri mnanisikia. Kuna kidonge kinaitwa adhihabu rijza shaitani. Ngoja nikubebee hapa nikupe faida, nikubebee nikupe faida. Na vidonge vya aina mbili. Hichi kidonge ni kwa ajili ya kuondosha uchawi mweusi. Hichi kidonge ukikinywa tumbo linaweza likanyonga, ukaendesha au ukatapika au jasho. Hasa mtu mwenye uchawi utamwonea huruma, lakini mtu kama hana saini hizo za uchawi, basi hapati feedback yoyote, hapati action yoyote. Na vidonge hivi unakunywa kimoja kila baada ya siku tatu.
Ni kidonge muhimu kwa ajili ya kuflashi mambo ya kichawi. Pata kidonge chako. Lakini pia kuna vidonge vingine. Hichi unakunywa kimoja kila baada ya siku tatu, lakini hivi unakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Bei ya hii ipo juu kidogo kuliko hii. Popote uliposibiwa na maibilisi kuyafukuza, kuyashambulia, nitakushauri tumia dawa zifuatazo. Chukua vidonge viwili hivi pamoja na dawa mbili hizi. Hii utafukiza kwenye makaa ya moto, inaitwa Ibtalu Sihir. Kwa yule ambaye majini wake vimeo wagumu kutoka, hawasikii visomo, atumie dawa hii. Hizi mbili, iwe jini Maimuna, iwe Mahaba, iwe Ashiq, biidhnillah zitamnyoosha. Alafu mafusho yake yawe makali sana, Ibtalu Sihir, pamoja na fusho jipya la jini Mahaba, riha tayyiba, fusho zuri. Atumie dawa hizi hapa. Hizi akizitumia biidhnillahi alkarim atapata uzima. Hizi ni dawa kali. Dawa baridi kidogo, mambo ya kuporomosha mimba, mambo ya kuporomosha mimba na kadhalika na mfano wa hivyo, huyu atumie dawa tatu za mashetani na kupayuka na vifafa. Tunakupa dawa hizi hapa: sihiria ashqiyu poda, sihiria ashqiyu bukhuri, sihiria ashqiyu masaji. Hii ni dozi nzuri sana, hadith wala haraj. Matatizo yote ya maibilisi pia tumia dawa hizi. Lakini pia kinga ya mwili na kinga ya nyumba, mwili wako upate hifadhi ya dua. Lakini pia kuna mmea huu uliochanganywa miti kadhaa, ukitumia hii inakuwa kinga ya mwili, na hii ni kinga ya nyumba, kuchoma sehemu ya nyumba na kadhalika. Ukihitaji kupata zote dawa za mashaitani ziko pisi 10, utasaidika sana. Kuna maradhi yanasumbua urinary system, uchafu wa mkojo, kasende, gonolia, UTI, maradhi ya uzinzi. Basi safisha mkojo wako na tahlilul baul na mkundekunde uliochanganywa changanywa ndani yake. Ni dawa nzuri sana, inasafisha mkojo, na mkojo ukiwa mchafu, homa homa, typhoid hazikukalii mbali, homa homa, huna amani, kuchunika njia hizo ni mashaka makubwa. Hii hapa ni nzuri sana, inaitwa tahlilul bauli. Lakini ili inoge, shirikiana na dawa hii, japo hii ina kazi nyingi. Hii pia inasababisha kusafisha kabisa, inasafisha kabisa, inasafisha tatizo la mkojo. Lakini wale wenzetu walioathirika na maradhi ya kisasa, inaongeza CD4, inakausha madonda, majipu na mapele. Kwa hiyo ukipata hizi dawa, na hii ni wikaya, ni kinga, hata kama huna hayo maradhi tumia hii dawa. Mimi mwenyewe binafsi huwa naitumia, lakini wacha tu nikwambie, sina hizo UTI, lakini sasa ushantia jazba. Hii dawa hii hatari sana. Mtu mwenye kuathirika na maradhi, homa zisizosikia. Nakupa ushuhuda mwingine. Jana kuna mtoto alikuwa akiendesha damu. Nikaambia hebu aingie maabara apimwe. Alipopimwa akaambiwa huyu ana infection. Nikamwambia basi msimpe dawa. Nimempa hii dawa hii kwa ajili ya infection yoyote, na biidhnillahi alkarimu atakaa vizuri. Nzuri sana hii dawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam unakunywa kwanza mafundo matatu kwa ajili ya usalama, lakini hii kwa sababu nimepeki mwenyewe haina hatari. Mambo ya kuteswa teswa na UTI sijui na nini, basi tumia dawa kama hizi, utakuwa safi. Ngoja niongeze kidogo, naongeza mara mwisho. Watu wanatembea bwana, ma UTI hawayaishi, yamewajaa. Wanawake wananuka kwenye nafsi zao. Yaani kuna baadhi ya maeneo ya Shia kumsi matusi yanaondosha utulivu. Mwanamke kunuka maeneo matatu yanavunja hisia ya mwanaume. Eneo la kwanza, mdomoni. Mdomo usitoe harufu. Bali ukimhemea mtu appetite zote zishaisha. Asikufiche, hakuna mwanaume anapenda hayo. Na haya saa nyingine maradhi, Na hayo maradhi ya kunuka mdomo, nalukia mada. Leo tunamaliza, leo tunamalizana. Nalukia mada. Ulcers chronic, madonda ya tumbo yaliyokithiri yanakusababisha hata upige mswaki vipi huko fil maidha, kwenye utumbo huko unakuta unapumua tu, na unajitahidi kupiga mswaki. Hakuna mtu asojisikia bwana. Mswaki unapiga, chakula umekula, lakini dakika mbili tu harufu kali, harufu kali. Meno yote mazuri mazima, hayana problem. Madonda ya tumbo yanasababisha sana, madonda ya tumbo yanasababisha. Kwa hiyo kama una madonda ya tumbo, nimekuandalia dawa hizi tatu. Namba moja inaitwa Amradhu Batnia, namba pili inaitwa Majmuu Albutun, namba tatu inaitwa Fil Maida. Imechorwa mpaka utumbo wenyewe wa Fil Maida kule ndani kule. Ukiwa na ulcers, madonda ya tumbo yanasababisha harufu, lakini kuumwaumwa tumbo, kukosa usingizi na mambo mengi. Dawa hizi ni mujarrab kabisa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu usiwe unatokwa na harufu mdomoni, na yoyote mwenye maradhi ya madonda ya tumbo tumemtajia dawa zake hizi tatu, utapona bwana, utapona. Sehemu ya pili, mwanamke akitokwa na harufu, mwanaume anamkimbia. Araka kwapa ni vitu havivumiliki hivi, kinyanyua mkono appetite ishaisha. Japo si mwanamke tu, hata wanaume na kikwapa utakuja kumfanya mtu azimie ndani ya daladala, so vizuri hivyo. Na mmegombania daladala, unasikia mtu kapata stroke kwa gari. Na kikwapa utafikiri pamepikiwa maharage Sheikh. Jasho kali. Hii pia inasababisha na haya yafuatayo. Nakupa dawa amazing. Nisikilize vizuri. Hizi bado hatujamaliza. Dawa ninayokupa hapa, uzito na kitambi. Uzito na kitambi. Kwanza, uzito mkubwa ni hatari kwa afya yako. Stroke inakuwa haiko mbali. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na sisi. Lakini pia kuna mtu anapewa madawa mengi ya poni kwa sababu ana sumu nyingi mwilini. Ili atoe sumu, kuna dawa inaitwa hububia. Hii inaondosha sumu mwilini. Lakini pia anywe dawa inaitwa simani kupunguza uzito, pamoja na adakun iliyochanganywa na mmea wa shimari ndani. Hizi dawa hizi mtu akizitumia, kwanza anapungua ule uzito na unasafisha hata ile jasho yake. Unasafisha ile jasho yake, pia jasho yake inakuwa ni nzuri sana. Lakini hapo hapo katika hali ya jasho kuna dawa imechanganywa na dawa za vifua. Mtu akitumia dawa hii ya Dukhan anatibu kifua, lakini pia inatibia pia homa, lakini pia inaondosha jasho kali mwilini, ambayo hii ni dawa anachemsha sana kwenye maji ya moto, anajifunika na shuka mpaka anatoka jasho. Hii ni dawa hii, na hii pia ni kwa ajili ya kifua vile vile na mafua, mtu analamba. Lakini hii pia ni nzuri zaidi kifua cha mshipa, inaitwa tuka, analamba vile vile. Eneo la pili jasho. Eneo la tatu kutoa harufu kwenye nafsi. Ile harufu katika nafsi inaondosha appetite kabisa kwa mwanamume. Sasa tumia dawa hizi. Ukitumia tahalilul bauli, wengi nimewapa, pamoja na majmua amradh, unamkuta mtu hana harufu tena. Lakini si harufu tu, kukojoa huku unapata maumivu pia nako kuna katika biidhnillahil karim. Kwa hiyo tumepata madawa ya usafi wa mkojo na maeneo ya faragha. Inaonesha hizi dawa zote zilizozitaja hapa wapaswa uzipate, uweke nyumbani kwako, usikose hata moja. Sababu dawa hizi za kiasili, tibbul ashab, tiba za mitishamba hizi, ziko mfumo wa chakula, na hata kama haijakutibu haiweki side effect yoyote mwilini, sababu hazina chemical. Niseme tena, hizi sio dawa za kifamasia, ni za mitishamba tu, ni virutubisho, ni tiba lishe. Maana mtu mwingine anasema hii dawa imefanya kazi sana, haina chemical. Hakuna babangu, hizi ni dawa za mitishamba, na hizi dawa ni miti imekatwa, imechemshwa, mingine inafukuliwa, inakamuliwa, Mengine ni majani yamekaushwa, yamesagwa, imekuwa unga. Hakuna dawa ya kifamasia. Barakallahu fikum. Na hizo za kifamasia hatukatazi watu kutumia, ila tumeongelea ala sabili mithali. Tuhamie kituo chengine. Maradhi yalo trendi sasa hivi, diabetes, sukari. Waarabu wanaita maradhi sukar. Na sukari ikikupata shortcut, kongosho mpata mtihani. Lazima kongosho isafishwe kwa dawa inaitwa shajaratan ya qatini. Hii karoti poli hii inasafisha. Nilitamani mimi mwenyewe ninywe, sina sukari, lakini inasafisha mwili, inatoa sumu nyingi. Lakini sasa naona nitazitia hasara. Uroho gani unatangaza hapo hapa hapa mwenyewe naanza kunywa. Maanake kwanza ni kuonesha ni dawa salama, ni dawa baridi. Mwenye figo anatumia, mwenye mimba changa anatumia, na dawa itakiwa ziwe hivyo, zisiwe dawa moto. So dawa moto zinaumiza mafigo wa harum majar. Lakini dawa za sukari hapa Sheikh Othman ametuambia ni dozi tatu: shajaratan yaqtin marratain wa amradhu sukar. Na dawa nyingine hii inshallah, kaka yetu, baba yetu, mama yetu mwenye matatizo ya sukari atumie hizi dawa hizi ambazo zimetoka kwa shekhe lake na dua ndani yake, laalla Allah subhanahu wa ta'ala akampa afya. Si kwamba sisi ndo wa mwanzo kutengeneza maradhi dawa za sukari. Si tumekuta zishatengenezwa dawa za kila aina, lakini nasi tumepata taufiki. Ngoja tuangalie na sisi mikono yetu, na sisi tumetengeneza hizi, laalla kwa uaminifu zikakufaa insha Allah taala, na zilizowafaa wapo, na wewe njoo utumie dawa hizi inshallah zitakufaa. Lakini pia matatizo ya arthritis, mifupa na kukauka ute katika viungo, viuno, uti wa mgongo, magoti, tumia dawa inaitwa Idhama, tumia dawa inaitwa Tarakia, alafu tumia dawa nzuri ya kuchua hii sehemu za maumivu, inshallah utakuwa bie biidhnillahi alkarim. Lakini pia naomba hizi dawa hizi za saratani. Kuna maradhi haya makali, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwayo, maradhi ya saratani, amradhi saratani, kensa, maradhi ya saratani, kensa ya titi, kensa ya damu, kensa ya shingo ya kizazi. Tumetengeneza dawa mbili, moja inaitwa Minsayya Lasqam, katika maradhi mabaya tumeipa jina hilo. Nyingine inaitwa Juruhia, Aljuruhia, kensa ya ulimi. Tumia hizi dawa hizi, na zishasaidia watu hivyo sana sana, alhamdulillah, zimesaidia watu. Saidika na wewe. Bahati nzuri hatuigizi katika dawa. Tuombeni Mungu tu inshallah tufike mbali. Tena tuombeni Mungu dunia itutambue. Tuombeni Mungu wenye kutushika mkono watushike tufike mbali. Ikiwezekana tutibie dunia mzima. Hali imekuwa mbaya, maradhi yamekuwa mengi. Tuombeni Mungu zizidi kuwafaa watu na zifike mbali. Na hasa mimi niombee Mungu hata baada ya kufa watu waendeleze ile gurudumu, kwa sababu lina faida. Isiwe kufa kwangu mimi ndo basi hakuna ya matibabu tena kuendelea. Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, lazima uhunzi uendelee. Kina mama wenye fibroid, uvimbe wa kizazi, uvimbe nje ya mfuko wa uzazi, ndani ya mfuko wa uzazi unaosababisha saratani mpaka kwenye kinena kugumu, ukigusa kunauma, tumia dawa inaitwa Muliat Sahal, tumia dawa inaitwa Atiqun ambayo inadili na PID, joto vimbe, lakini pia tumia vidonge vya Mamluatun. Inshallah uvimbe utakuondoka, na ukiondoka bila amalia, bila kupasua, itakuwa vizuri zaidi. Lakini matatizo ya pressure sasa hivi, umri tena, uzito, moyo unaenda mbio, basi tumia dawa hizi ambayo kuna amrad qalbun marid na majmua alqulub. Hii ndo amla ndani yake, tushaieleza sana Lakini humu mna michaichai na vitu vingine. Ile tunda la amla liko humu, ambayo hata mambo ya COVID inadili nayo sana, lakini amla khasatan kwa moyo habari zake kubwa sana, tunaita aliamza, ndo amla. Ukiingia kwa YouTube utaona faida za mchaichai, utaona faida za mremela, utaona faida za amdalasini.
Na vyote vimemexiwa humu. Kwa hiyo ni dawa nzuri kushusha pressure, moyo uliotanuka, moyo uliojaa mafuta. Kwa nini baba yetu tukuache ufe na sisi wajukuu zako tupo, tumekuletea product hii. Tumia, mweke Allah mbele. Unapofanikiwa tuambie, usinyamaze, ili kututia moyo kwamba yeye tumepatia. Manake mgonjwa akiwa kwa daktari hata kama kapona anamficha nafuu. Ah, bwana bado, ili yule daktari azidi kuhangaika. Hapana, toa information ya ukweli. Alhamdulillah, hali naiona, ili tuzidi kuona kumbe hii dawa ni nzuri, tukoleze viungo. Lakini pia maradhi hatari yaliyotokea sasa hivi mpaka kwa watoto wadogo, alkidney, maradhi ya figo, mpaka watu wafanya kidney amalia, mpaka watu wanafanya dialysis kwa wiki mara tatu, figo zimeoza. Tumia dawa iliyomeksiwa na mti wa nanaa inaitwa alkidney kwa ajili ya kuitibu figo. Lakini huwezi kuitibu figo au bandama au ini bila kutoa sumu, huo ni uongo. Kwa hiyo kuna mafuta ya sampuli tatu ya kutoa sumu. Kuna castor oil, kuna union oil, lakini kuna habas sauda ya Kisomalia. Haya yanaondosha sumu. Kisha baada hapo ndo unatumia, yanaitwa zait mujarrab. Unatumia alkidney, na kwa ajili ya maumivu na tumbo kushuka chini na kupata haja ya kukojoa, tumia dawa inaitwa Akabadun. Kwa hiyo dawa za figo ni hizi tatu. Nikuoneshe ili upate kupiga picha kwa pamoja. Nikuoneshe upate kupiga picha kwa pamoja. Hizi hapa. Sema naomba ile dozi ya figo, hizi hapa. Asante sana. Tukiwa tupo mwishoni mwishoni, baada ya kupatwa na maradhi ya vidonda vya tumbo yamekuletea ugonjwa unaoitwa mgoro. Waarabu wanaita amradhu bawasir, Waingereza wanaita hemorrhoid, Waswahili wanaita ugonjwa wa nyani. Hatari kweli kweli. Mgoro ni hali ya mtu kupata choo chenye damu au maumivu makali. Tumia dawa hizi zinaitwa Mashakir Bawasir Powder na Mashakir Bawasir Oil. Mafuta haya utapaka kule kwenye vidonda na athari hii utakunywa inshallah. Mwenyezi Mungu atakupa uzima na afya. Na bawasiri inatesa watu wengi. Dawa mbili za mwisho, magrupu mawili. Uzito umekuwa mkubwa mpaka umepooza, patwa na kiharusi, au umekaa chooni majini wamekupiga umepooza, habari zake kubwa. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na maradhi haya, yanarostisha sana. Mwanaume ukipigwa na stroke umekwisha, mke anakukimbia kama hana subira, maana huna lako jambo, huna lako jambo bwana. Na siku hizi ajabu, hebu tembelea pale Muhimbili, wakuta vijana wadogo wamepoza. Siku hizi ya maradhi mengi sana, mengi, hadith wala haraj. Kwa kweli pamoja tunauza dawa, lakini ukweli usiopingika jamani, ni vizuri sana tukawa tunafanya check up mara kwa mara ya afya zetu. Usiendeende tu karne hii tena, karne hii tena. Maabara zipo sehemu mpaka watu wanajitolea kufanya check up za mwili, full body check up. Siku hizi watu wakisoma maulidi unasikia wanatoa na ofa ya kijamii, watu wanapima, kupima bure. Wewe hata kupima unaogopa, unakimbia. Pima ukimwi, pima kifua kikuu, pima mara. Wachina wana vibranchi kila sehemu, wanapima pima. Sasa kila ukitembea kapime ujue afya yako. Saa nyingine kuna maradhi yanakuja hata uumwi, lakini anatafuna kidogo kidogo, yakifika sehemu yake unadondoka. We mara ngapi mtu ataka kusafiri nje ndo anaenda kupimwa mwili mzima, kisha anaambiwa wewe huwezi kusafiri, inaonekana una kesi ya ini. Ah, mimi nina ini tena, analia. Hasadi sio hasadi. Wataalamu wamekuona una affect katika ini, huwezi safiri. Kampuni haiwezi kukuchukua kwenda nje kwa sababu utafanya kazi gani wewe, utaenda kuwa mgonjwa. Lakini hayo ilikuwa uyapime hata kabla ya safari. Kwa hiyo leo watu wanaanza kucheki mwili wake, lakini kwa sababu kapata safari. Na mwingine anaenda kupima kwa sababu anataka kuoa. Na hapo hapo anakazia, kwani hatuwezi kuoana hivi hivi bila kupima? Si nishafanya istikhara. Wewe apime. Na mimi siku zote ndo nasema hivyo hivyo, maneno yangu saa nyingine yanakuwa makali.
Watu wanapima ukimwi tu washamalizana. Kasema nani? Mkitaka kuoana kapime maradhi yote ya zinaa, sio ukimwi peke yake. Pima ukimwi, pima gonoria, pima kaswende, pima UTI. Haki UTI wangapi bwana? Watoto wari wameolewa, baada ya kuolewa anaanza kutoka uchafu huko, kwa sababu kijibwana hichi kilikuwa hakijatulia. Sasa kimemletea UTI za kufa mtu, UTI za watu 200. Kikorofi hichi, alafu kilienda na kanzu yake. Maana ule wakati wa kanzu, ule wakati wa kuoa, hata sharubaru apelekwa Ilala pale kuvalishwa kilemba hicho na kipanga kiko hapa na mkanda, utafikiri ni Mwarabu kutoka Omani, kumbe mbongo tu, mkorofi mmoja tu. Sasa ameoa na kapewa mtoto mdogo, hana ghafla, aenda kummaliza. Nyie mkishapima ukimwi ishatosha? Hapana, kapimeni yote. Wa ukimwi sio ujambo ha? Nenda kwenye kundi la watu waambie, jamani tupimeni ukimwi, uone maneno umetumwa au? Watu wataki, wana wasiwasi kwa sababu wanajitolea mwanga, hasa wanaume wenyewe wanasema kwani umekuja kulinda dunia? Hapana, sio hivyo ndugu zanguni, utakufa kizembe, utakufa kizembe. Lazima mjitahidi pabakie kadari ya Mungu, lakini kujua afya yako vizuri, halafu tembea na barakoa, sio ilivyotokea corona tu kiprotoko, tembeeni na hizi barakoa. Kuna maradhi mengi yanaenea kwa njia ya hewa, miongoni mwayo shekhe, maradhi ya TB. Akikupumulia tu umekwisha. Maradhi ya kifua kikuu yasikie hivi hivi, waliyadhu billah. Mimi nilikuwa na binti hapa sehemu yangu ya kazi, binti mwema, hafidha wa Qur'ani, anakaa Magomeni, akuja kusomea hapa ndani ya daladala, kapata maradhi ya kifua kikuu. Hana asili ya maradhi haya. Sasa kwa sababu ilikuwa kile kipindi cha corona, kila mmoja anamkimbia, tayari sio tayari. Na ukipatwa na TB ukihema haitoki. Kwa hiyo kila mmoja apime ukimwi, kila mmoja apime UTI, wanaoana wapimwe vipimo vyote. Alafu mkishamaliza hizi harakati, mwelekeni ya Allah, fanyeni na istikhara, fanyeni na istikhara, tusitawilishe maneno. Sasa basi, mwisho wa maradhi na kutokujali afya, mwisho mtu anapatwa na maradhi ya kiharusi. Ukiwa umepatwa na maradhi ya stroke, tumekuandalia dawa tano. Dawa ya kwanza ambayo itakutia nguvu, make huna nguvu, inaitwa Shullat. Maji haya maji mazuri yaliyochanganywa mmea wa pakanga pamoja na mvuti pamoja na kivumba sidume pamoja na ziada. Maji haya mazuri mno, maji haya mazuri mno. Sasa tumia hii, lakini pia ili iwe sawa, dawa nyingine ya kuongeza nguvu inaitwa hulqum. Hii hulqum hii utakuwa unakunywa. Kwanza itaondosha gesi tumboni, itaongeza power, mwili utarudi katika hali yake, na kama una uzito wa kula, huna appetite, itaweka kwa ajili ya mtu wa stroke. Lakini pia dawa nyingine lazima utibiwe kwa steaming, kwa mvuke. Kuna dawa inaitwa Menfauj. Hii utachemshiwa maji, utafukizwa mwili mzima mpaka utoke jasho. Ndani yake kuna miembe, kuna mipera, kuna miarobaini, yani ile miti muhimu sana ambayo inaondosha maradhi na mahoma. Kwa mtu wa stroke hizi dawa ni muhimu sana. Alafu dawa zake mbili za mwisho, mtu wa stroke apate dawa ya kuchua mishipa ambayo inaitwa shalali. Dawa nzuri sana, lazima mumchue viungo vile vimekufa, apatikane mchuaji amchue hasa, massage. Alafu apate mafuta inaitwa saktatu dimaghia. Hiyo saktatu dimaghia ndo hayo mambo ubongo kuchanganyika na damu, stroke. Sasa haya ni mafuta yaliyosomewa, Saa nyingine zinakuwa za mashetani zile, lakini pia zinaondosha yabis na inaleta utulivu na amani na usingizi na inapunguza hasira. So watu wa stroke wanakuwa na hasira. Kwa mtu ambaye amepatwa na maradhi ya stroke, jitahidini apate hizi dawa zote. Barakallahu fikum. Kwa leo darsa yetu itaishia sehemu moja muhimu. Itakapoishia itaishia sehemu nzuri kwa wababa. Wanaume tumekuwa madhaifu majumbani, hatujui sababu nini, na wala hatusemi umri, kwa sababu vijana wadogo leo ndo wanalia na matatizo ya kina baba. Lakini niwapongeze na kuwapa moyo kwamba hili tatizo ni tatizo la dunia nzima, wala sio tatizo la huku Bongo. Na tayari hivi sasa watu watafiti wanasema lina 70%, na wanasema ukikuta wababa 10, 7 wagonjwa. Kwa hiyo ni tatizo hili limeibuka, lakini changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 35 mpaka 47. Sasa we mzee mwenye miaka 60 70 usishangae sana ha? Japo roho haikongi, unamkuta mzee ana miaka 90 bado anahangaika. Hebu kalee kwanza ajukuu mzee wangu, lakini hamna shida, tutakusaidia, utasaidiwa. Lakini ndio maisha, na haitakiwi tukae hivi hivi, lazima tujitibishe. Lakini kuna baadhi ya vitu tuachane navyo, vinatutia katika majanga, kwa sababu haki zipo. Ukiwa na maradhi tibiwa mwaka mzima, alafu mwaka hujakaa sawa, mkeo akidai talaka, basi hakuna kutesana katika dini. Kuna wanawake wa sampuli mbili. Kuna mwanamke Mwenyezi Mungu vile alivyomjalia hana matamanio hayo, ye shida yake ni stara ya ndoa. Wako hao. Haya mambo mengine yeye anataka tu kustiriwa. Wewe ukisikia markazi kuna mwanamke ataka kustiriwa, unaenda mbio, mimi niko tayari. Akaambia mimi naomba unistiri na watoto 6 watakiwa kusoma shule na wakwako 6, jumla 12, kijiji hicho. Wewe unasema hataki hata stara bwana, nataka nimsomee. Wewe ukisikia mwanamke ataka stara, wewe unajua unawaza nini? Hayo unayawaza yeye wewe, lakini yeye hana fikra hizo. Kwa hiyo ukimsikia mtu kustiriwa, nitakula wapi, nitalala wapi? Jana kanitembelea mama mmoja akiwa analia ofisini kwangu, kagombana kidogo na mume wake, ananiambia shekhe, kantaliki huu sijui ni mwaka 10 namlilia yeye tu. Kwa nini? Ambia nilivyojiona mimi siwezi kuishi bila ya ndoa, afadhali umauti, mimi nitaka ndoa tu, na uzito mkubwa na watoto, nani atakuja kunioa katika hali hii? Kweli mume wangu kanipiga kweli kweli, kanifanyia madhila, lakini nataka anirejeshe nyumbani tulee watoto, na nimeona nilikuwa nimevaa nguo, sasa hivi nimevuliwa, kwamba ndoa ni kivazi. Umeona target za wanawake hizo, kustirika. Hata wakitaka kuingia ndani ya ndoa mke na mume, mwanamke anawaza tu maisha ya kustirika, anawaza nitakapokuwa kwangu na kafriji kangu naweka via screen baridi. Wanawake hawapendi usela, wala hakuna mwanamke hana kazi yangu nimejifungia. Hapana, anataka awe na mume anayemgadi. Ndio maana utakuta wale wenye jaula, wenye Maka na Madina na Taifu, wenye mke zaidi ya mmoja, utaona ile siku unaoenda kulala kwa mkeo, siku ile anapata usingizi sana, hana tension. Yaani anaona wewe ndo utamgadi, akiwa peke yake muoga, mara litokee jini, mara. Lakini siku unaoenda anafurahia ile zamu yake, mishachoka kulala peke yangu. Yaani ile uwepo wako tu anathamini, ule uwepo wako anathamini. Sasa kuna wanawake wengine hawashughulishwi na mambo hayo, wanashughulishwa na stara. Kwa hiyo huyo ambaye kazi yake ni stara, tena saa nyingine anaona ya nini kuhangaika, nishakuwa mtu mzima. Huyo atakuvumilia kama hauko sawa. Lakini bwana, hawafanani wanawake. Kuna kabila zingine hizo, kuna jinsia zingine hizo, wenyewe wasema vitoto vya 2000. Hivi vitoto vya 2000 hivi ujipange shekhe. Kuna mwingine hicho alichotakia ndoa Ni hizo habari tu, wala hakuna habari zingine. Sasa hizi habari hakuna targhibu hapo. Kama hauko sawa lazima uachie ngazi. Lazima uachie ngazi. Sasa ili usiachie tiba muhimu, na ili usiingie kwenye hayo majanga, ndio tunapeana ilmu ndogo tu. Tusitawilishe maneno tena, na wakati wa sala unafika, tuswali tuondoke. Ili usipatwe na majanga, jitahidini kunywa maji kwa wingi. Alal aqali lita 5. Bwana, lita 5 zinasemwa tu, lakini ukweli hata 3 watuondoke, uongo? Basi hata moja. Wewe hata kikombe leo hujanywa, hata ndege ikakushinda kunywa maji. Yaani ili unywe maji labda umekunywa supu, sio hivyo? Sasa mimi nimekunywa supu mpaka nywe maji. Ili unywe maji mpaka wewe umekimbia. Takiwa unywe maji kama tiba. Hilo la kwanza. La pili, mujitahidi kutenga muda wa kupumzika, mlale masaa 7. Usingizi ni tiba jamanini, kwa watoto mpaka kwa watu wazima. Baba wewe unatafuta kiyama, hunywi maji, hupumziki. Punda wa mchana, mzoga wa usiku. Unakimbiza dunia na joto hili la daa. Jambo la tatu, kufanya kazi bila relax. Hata kama tunatafuta mia kwa tochi, tonge isizidi hivyo. Usiku mzima ulikuwa na mkokoteni, si mazoezi sasa hayo. Beba mizigo, beba mizigo. Haya, usiku ukifika unaanza kujenga, sijui unafanya nini, unashusha sementi kwenye roli mpaka alfajiri, siku 3 hujalala, mpaka ukitembea uko hivi, unapoteza network. Unapoteza network. Na kuna vishetwani vingine vimekuja havina haja ya kuvishika vishetwani hivi. Maanake huna kazi ya kufanya, lakini TikTok mpaka saa 7 za usiku unakuwa kama mwendawazimu huko. Ah, hatari, hatari. Wenzio wamelala, unatumia vi TikTok vya. Umeiona hiyo? Saa 7, saa 8. Ole wako upate sababu ya kuedit sasa. Mkeo kama njoo ulale basi. Na kazi ya watu, kazi muhimu. Muhimu ni wewe bwana. Sisi wenyewe tunakutaka wewe ukiwa mzima. Ukiwa huna afya kwa heri. Kwa hiyo hata zile kazi kuziprogram muhimu. Kwamba muda fulani hapa usingizi mali sifanyi. Sifanyi. Huu muda nitalala huu. Lakini pia tusile vitu vitamu vitamu vitatuondosha. Lakini pia wanasema kwa wanaume tujitahidi kufanya ibada sana, tukae mbali na kupatwa na jini mahaba. Alal aqalli kama umeshaingia katika mashambulizi hayo, tumia dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Habari ya mjini, mshushu wa mbuzi. Siku ile niliuonja, ngoja na leo nishtue kidogo sha. Siku ile niliuonja mshushu wa mbuzi. Dawa hii nzuri sana kwa matatizo ya tezi dume, lakini pia inajibu kwa haraka. Inajibu kwa haraka mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii kitu inaitwa Made in Tanzania. Zamani tulikuwa tunasema madeni Tanzania, madeni chini. Mshushu wa mbuzi, ili uwe unatisha, kunywa mshushu wa mbuzi, alafu changanya na dhaifu jinsia. Huyu hapa ni baba na mama. Hii dhaifu hii unalamba hii. Sasa ili ulete vita, mi simo, ili ulete vita, changanya na dawa moja matata sana, inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa. Kama una mke mmoja achana naye masala haya, lakini kama una wawili watatu, chukua hizi dawa waoneshe kwamba na wewe ndio baba fulani. 1, 2, 3. Dhaifu aljinsia, alqawiyu alawwal, mathna wa thulatha wa rubaa. Mwanafunzi ambaye yuko boarding asilete ushabiki kutumia hizi dawa.
Atapewa kesi ya ubakaji. Hatutaki hizo vurugu hizi. Hizi dawa hizi zitumie kuweka afya, lakini sawa bin sawia ukiwa na mtu wako karibu. Lakini ukweli wa mambo, ongezea na dawa inaitwa hurufu baham, mkia wa kondoo. Huu mkia wa kondoo, habari ya mjini. Mkia wa kondoo huu unapaka tu, lakini inakusababisha kusafiri kwa muda mrefu sana, lakini pia kukupa testi ya tendo lile. Lakini pia dawa hizi zina mambo mengi, kama hii UTI, malaria inaondosha. Hii hapa inatibu maradhi 70, miongoni mwao prostate, tezi dume. Lakini pia hii kule kwenye korodani, mara nyingi wa baba wengi wanakuwa na fungus zinawatesa paka. Lakini pia hata mtu mwenye maumivu ya mgongo, sawa, lakini tushayaandaa kwa ajili ya kupaka. Kwa hiyo kuna vitu tumemix. Tusinge mix vitu vile, ingekuwa yenyewe kama yenyewe, basi pia mtu wa kinywa hutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mkia wa kondoo na kwato zake na mfupa ule ni tiba mujarrab. Hizi ukizitumia hizi dawa ukizitumia, Allah akitia tiki utazidi kumpa Sheikh Othmani maksi ya ushekhe. Manake dawa kama hizi umezishika, alafu mtu anunue zote hizi atumie, alafu hamna kitu, unamvunja nguvu. Unajua wengine wananunua kwa sababu ya ule upenzi tu, na sisi hatutaki kudondosha jina letu. Jana mtu mmoja kutoka Marekani alinipigia simu akanambia, Shekhe, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia, habbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi, nawe akupende ulionipenda kwa ajili yake. Haya, unachonipendea nini? Ambia kwanza muaminifu. Sijui shangazi yangu kaagiza dawa umemletea. Umeona hichi kipengele? Akamaliza maneno, kwa sababu wengine katika mtandao anajitangaza, anauza dawa, ukimtumia pesa anafunga laini, apokei tena. Nikamwambia sasa, sio hilo tu, sisi tulichokisomea kwanza kabisa mteja wetu ni mfalme. La kwanza atumiwe dawa imfikie, hilo halitoshi. La pili imtibu ile dawa. La tatu tuchukue simu tumpigie, unaendeleaje? Angalia mgonjwa, ye sio famous, hajulikani, alafu wewe unaoitwa shekhe ukabeba simu ukampigia yule dada kule Marekani, yule shangazi, yule kaka kule Marekani, mimi bwana ni Shekhe Othman, habari yako? Alhamdulillah. Naam shekhe, nilikutumia wiki zilizopitia dawa, nafikiri ushaanza kutumia. Naam, naomba nijue hali yako, maendeleo yako. Yule mgonjwa anafarijika yule shekhe hasa kanipigia. Na nikwambieni, huo ushekhe ndo anatupa hawa, na kama tuna maisha mazuri hawa ndo sababu. Kwa hiyo hawa ndo mabosi wetu, ushekhe wetu mfukoni, uspasta wetu mbele ya wagonjwa, afu wamekupa pesa, weka pembeni, fanya good service, alafu ni sehemu ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu mwenye kufanya jambo lake alifanye vizuri kwa ufanisi. Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya kazi yake, an yutqinahu, aifanye vizuri mno, sawa sawa kabisa. Sawa eh? Pia maneno haya nilimwambia dada mwingine ukiacha huyo juzi. Nikamwambia basi mimi huwa napiga simu nimjue yule mgonjwa wangu anaendeleaje, hali yake vipi. Sio midamu kishalipa kashapata dawa basi kila nipigie dakika mbili nitakupigia baadaye. Lazima kuongea naye, unaendeleaje? Hata mtu kama ile dawa haikumsaidia kwa zile faraja ya kumfuatilia, jamanini basi yule mtu hukuona wewe kweli. Unajua kuna vitu viwili. Kuna mtu anaweza akawa na elimu kubwa ya udaktari, lakini Hana uweledi wa kutibia watu. Na madaktari wengi ya ala alasafi husifika kwa ukali. Jamani, kweli si kweli? Ukiingia kwa udokta, we kaa chini, hebu nyamaza we mama. Sasa mimi mgonjwa, we takiwa unitibie vyote. We ngoja ngoja foleni yako, toka toka toka, subiri. Dokta mkali huyo. No mama mjamzito ana mimba. Mama, kwenda mshanunua gloves, toka toka, nenda kanunue. Dokta mkali kweli kweli. Hapana, isiwe hivyo. Madaktari tuliowazoea sisi zamani, mtoto akienda chumba cha daktari anza kulia, unamkuta daktari ana vipipi vyake, au sio hivyo shekhe? Anakubembeleza. Yaani unatoka hospitalini na madaktari wa zama zile walikuwa masista. Ambia sister, mama kanipa pipi, kanipa mdoli. Yaani kumbe hiyo ni timing ya kupiga sindano tu. Swallu ala nabii. Wako wapi wale madaktari sasa hivi Sheikh Abdallah? Yaani unabembelezwa kitoto, njoo mwanangu mwanangu jamani wow, unaona sister ananipenda, lakini yote hayo sindano tu. Afu anakubembeleza. Basi pia akienda mtu mzima, baba utapona Yaani mpaka unasema huyu daktari ananipenda nini? Hata hakupendi Sheikh. Hata hakupendi. Leo hii wanawake wagomvi wenzi wao, wanawake wenzi wao, mpaka wanawake wetu leo wanasema maneno ambayo sio ya sawa sawa. Afadhali uzalishwe na mwanaume bwana. Wanaume wana huruma, si anakutamani. Kwani hakutamani? Mwanaume we pole, lakini akienda kwa mwanamke mwenzie, kaa huko bwana, utupigie kelele saa hizi asubuhi asubuhi. Hapana, isiwe hivi. Lakini ukifika kwa daktari mwanaume, utapona mama utapona kidogo tu. Alafu dokta, nakusikiliza, au siwe na wasiwasi. Yaani watu wote wake. Watu wote wake. Lakini leo mgonjwa, wewe chukua ndugu yake mchukulieni kule mpaka. Sio hivyo. Wewe si ndio dokta? Kazi yako kupima mikojo, kuangalia hali zetu. Kwani ufikiri pale pale tunaweza tukatengeneza urafiki na undugu na usuhuba? Si ndio tumejuana? Sio ndio tukishatibiana basi? Kwa hiyo pia vile vile nasi huku kuna mashehe, nimalizie wakali Sheikh Saimu, wakali hao. Wakali kweli kweli. Yaani mtu kauliza sasa shekhe, we nyamaza we mama, unaona uko Maka kama uko Amerika kama pepo huko, utachomwa we, mbu niachie kelele we. Eti daktari huyo. Huyu siku nyingine hakutafuti. Huyu siku nyingine hakutafuti. Ndio maana sisi kwenye ofisi ya Othman Michael tukiona mtu hajaridhika, lazima tutafute sababu kwa nini hajaridhika. Kwa nini hajaridhika? Sisi tunashuka chini kwa ajili ya wao. Inshallah Mungu atusaidie. Kwa hiyo kina baba, tumalizie na dawa zenu za mwisho. Kuna dawa ya kukawia katika jambo inaitwa Inzali, kuna dawa ya kurutubisha uzazi inaitwa Maulidatun, kuna dawa inaitwa Al-Kubra kwa ajili ya kiungo cha uzazi. Baada ya kuyasema hayo, kwa leo inshallah tunaomba tuishie hapa, tuseme wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Lakini pia sambamba na yote, tunapatikana sisi nchi ya Tanzania, nchi ya pekee, nchi ya pili duniani baada ya nchi ya Maka kuwa na amani. Nchi ya pili ni nchi ya Tanzania, ni nchi ambayo tumepewa tunu. Ukitizama ramani utaona maporomoko ya milima na mabonde na kijani kizuri na madini ya kila sampuli, mpaka tuna madini ya Tanzanite kule Arusha tunayapata, tuna madini ya almasi, tuna madini ya dhahabu, tuna neema nyingi, tuna samaki wa kuliwa hata mpaka Ulaya. Ni nchi ambayo ina neema kabisa, lakini pia ni nchi ina malakatu, ina talanta, ni nchi ina vipaji vingi kweli, kuanzia mambo ya kidunia mpaka mambo ya kiakhera. Waimbaji wengi Tanzania, mashehe mafasaha wengi Tanzania, makomediani wengi Tanzania. Tumeelewana vizuri, ni nchi nzuri. Kuna mtu mmoja tu kasema maneno, nikamwambia muongo. Akasema msiseme hivyo, msiseme hivyo bwana. Kuna kifaa kilitengenezwa, hichi kifaa kikimuona mwizi tu kinamkamata. Kilivyotengenezwa kikapelekwa Marekani kikasachi, hakijapata mwizi hata mmoja. Ka Kikapelekwa sijui Uingereza, hakijakamata mwizi. Baba, kilivyoletwa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Kilivyopelekwa pale Uganda kikakamata wezi 2000. Kilivyoletwa Kenya kikakamata wezi 3000. Ehe, kilivyoletwa Tanzania ambia chenyewe kikaibiwa. Kaambia uongo. Tanzania sisi ni watu wazuri, na ndio maana kila kinachotoka Tanzania shekhe ni kizuri. Nyie hamjafuatilia tu. Hata kuna watoto walitoka kaenda kusomeshwa Kenya, wamehifadhishwa na watu wa Bukoba. Watu wa Kenya walishangaa hii Qur'ani ya wapi? Unajua Qur'ani inaonenwa Tanzania kama ya Saudia. Wana sauti hatari. Watu wa tajwidi wengi wanatoka hapa na mambo mengi. Si unaona hata lugha ya Kiswahili. Kiswahili kizuri ni hapa. Mpaka kwenye simu kuna application ya Kiswahili. Lugha nzuri. Kiswahili bwana kimezaliwa Tanga kwetu. Ndio kimezaliwa mji wa mahaba. Kilivyozaliwa kikaanza kukulia Zanzibar. Si unajua mtoto saa nyingine anakuwa na vijihoma, kikaanza kuumwa kidogo daa hapa. Kilivyofika Kenya, kikashikwa na homa bwana. Homa la nguvu. Kabidi kipelekwe Uganda, Uganda kimelazwa. Kilivyopelekwa Burundi kikafa. Kilivyofika Kongo yakafanyika matanga, wasalamu alaykum.